Neno la Kiyunani linaitwa zoe, na wokovu neno la Kiyunani linaitwa soteria. Somo letu maisha ya wokovu. Mstari wetu wa ufunguo ni kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Niwakaribishe wote ambao mnatutazama kwenye TV yetu ya Pentekoste TV. Mungu awabariki tunapoendelea kujifunza somo hili nyeti sana. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Neno hilo yamekuwa mapya ni maisha. Kwa somo letu tunaloenda kulitazama linaitwa maisha ya wokovu. Neno maisha Kiyunani ni herufi tatu, linaitwa zoe. Zoe, zoe lenye maana mfumo, mfumo, zoe. Lakini neno wokovu Kiyunani tunaita soteria, linaandikwa hivyo hivyo kama Kiswahili, soteria. Soteria inamaanisha nini? Wokovu. Wokovu. Kwa hiyo tunaenda kuona mfumo wa wokovu, mfumo wa wokovu au maisha ya wokovu. Amen. Kabla sijakupa utangulizi, naomba nikupe outline ya somo letu. Tutakuwa na mambo. Somo letu lina mambo manne. Moja, maadui wakuu watatu wa maisha ya wokovu. Tutawaona leo maadui wapo watatu peke yake. Na jambo la pili, tutaangalia mambo makuu ya kuzingatia ili kutunza wokovu. Wapo watu waliookoka baadaye wakaacha wokovu na wakaendelea na huduma, wakaendelea na kwenda kwenye nyumba za ibada, lakini kihalisi maisha ya wokovu walishayaacha kwa kuzingatia mambo nitakayoongea, kwamba kama hujazingatia haya huna wokovu, ila upo kwenye kanisa la wokovu. Kuna tofauti ya kuwa kwenye kanisa la wokovu na kuokoka. Kwa hiyo kuna mambo ya kuzingatia, yapo mambo ya kuzingatia. Mangapi? Manne. Mambo manne ambayo unatakiwa uzingatie. Kulingana na muda, niseme tu haya mambo mawili: maadui wakuu watatu wa maisha ya wokovu na mambo manne ya kuzingatia. Kwa hiyo tujifunze mambo saba, mambo saba haya. Sasa utangulizi wetu unauliza swali: nini maana ya kuokoka? Kama tulivyoona kwenye Wakorintho wa pili 5:17, Biblia inasema kuokoka ni mtu kuwa ndani ya Yesu Kristo na akawa kiumbe kipya. Yale mambo ya kale yakapita na yakawa mambo mapya kwenye maisha yake. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Kuokoka ni kuwa ndani ya Yesu. Baada ya kuwa ndani ya Yesu utakuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yote ya mwili yataisha na utaanza maisha mapya ya wokovu. Hilo ndilo jibu la swali letu katika utangulizi. Na ili Aokoke zipo hatua tatu. Ili mtu aokoke zipo hatua tatu. Hitimisho la utangulizi. Ili mtu aokoke zipo hatua tatu. Ya kwanza kabisa, lazima asikie neno la Mungu. Asiposikia neno la Mungu hawezi kuokoka. Lazima asikie neno la Mungu. Neno la Mungu. Asikie Injili, Kiyunani tunaita Eungalizoo. Asikie habari njema za Yesu zinazoelezwa kwa usahihi bila kupotoshwa wala kuchanganywa na vitu hivi ambavyo tunaviona leo vimezuka, vitu vya upako. Ukishasikia mtu anaongea habari za neno la Mungu anachanganya na vitu fulani vya upako, hilo sio neno, na wanaosikia neno hilo hawawezi kuokoka. Sema ameni kama tuko pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna hatua tatu. Moja, usikie neno la Mungu. Biblia inasema imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Amen. Imani huja kwa nini? Kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hatua zipo tatu. Moja, usikie. Pili, uamini. Kile unachokisikia unapokiamini, hiyo ni hatua ya pili ya kuokoka. Hatua ya pili ya kuokoka, kuamini. Yohana 13:17, fungua twende. Yohana 13:17, kuamini, kuamini. Yohana 13:17. Umesikia, sasa lazima uamini. Yohana 13:17. Biblia inasemaje? Ni neno dogo sana, yaani ni maneno mafupi tu, yanasema hivi: mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Huwezi kutenda kama hujaamini. Yohana 3:16, mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hatua ya pili ni kuamini. Ya tatu ni kutenda. Umesikia, umeamini, sasa unatenda. Tumeshasoma hilo andiko Yohana 13:17. Hizo ndizo hatua tatu za kuokoka. Mtu asiposikia, Biblia inasema wamuiteje wasiyemsikia? Wamsikieje pasipo mhubiri? Kwa hiyo anahitajika mhubiri ili aende apeleke habari hizi njema, watu wasikie, watu waamini, alafu wazitendee kazi zile habari. Mtu atakayefanya hizo hatua tatu atakuwa huyo ameokoka. Sasa kivipi mtu anaacha wokovu? Anaweza akawa alisikia akaamini akaanza kutenda, baadaye akaacha kutenda alichosikia. Huyo ameshaondoka kwenye wokovu. Tutaangalia mambo hayo kwenye somo letu. Kulingana na muda wetu, naomba nikomee hapo utangulizi, niingie kwenye outline ya somo letu, niingie kwenye mgawanyo wa somo letu. Maadui wakuu watatu wa wokovu. Maadui wakuu watatu wa wokovu. Kwenye maisha ya wokovu Tunao maadui. Usipokaa sawa, utajikuta umeshaondoka kwenye wokovu, umebaki una huduma, umebaki unaimba, umebaki unahubiri, umebaki unaomba. Kuomba sio kuokoka, kuhubiri sio kuokoka, kuimba sio kuokoka, kutoa sio kuokoka, kufanya lolote sio kuokoka. Hawa maadui wanaweza kawa wamekutoa kwenye imani ya wokovu na ukabaki kanisani. Mungu alipokuwa anasema nami juu ya somo hili nilishangaa sana. Adui yetu wa kwanza ambaye anaondoa watu wengi kwenye maisha ya wokovu anaitwa Lusifa, shetani. Huyu anatumia mbinu za aina mbili kuwaondoa watu kwenye wokovu. Shetani ana mbinu na mbinu zake ni kubwa mbili. Ana mbinu kubwa mbili za kuwafanya watu waondoke kwenye wokovu walioupokea. Huyu Lusifa, huyu shetani, kumbuka alikuwa mbinguni, alikuwa pamoja na Bwana, alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa ndiye malaika mkuu. Neno Lusifa lina tafsiri mbeba nuru. Ni neno la Kiebrania lenye maana ya mbeba nuru. Sasa ili akutoe kwenye maisha ya wokovu, moja mbinu anayotumia anakwambia hili uliloagizwa sio kosa kutokulifanya. Anatumia mbinu mbili tu kwenye maagizo tuliyoagizwa na Mungu ili tuyafanye. Yeye anasema umeagizwa hili na Mungu, sio kosa. Usipoenda ibada sio kosa. Usipoomba sio kosa. Usipotoa zaka kamili sio kosa. Kwa yeye mbinu anayoitumia, anatumia mbinu ya kukwambia sio kosa, haujakosea. Maana yake ujihesabie haki. Huyu ni adui mkuu wa wokovu, ndiye aliyeharibu kanisa, ameharibu wahubiri, watu wa Mungu wameharibika, akiwaambia hicho unachokifanya sio kosa. Na alianza Edeni, wakati Mungu amemwagiza Adamu na Hawa watunze bustani, wamekaa pale wanalinda zile amri walizoagizwa na Bwana. Akatokea akawaambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, amesema hivi, sio kosa. Akawaambia kula tunda hili sio kosa, wala msiwe na wasiwasi, hamtakufa. Aliwaambia hakuwaambia? Ndiyo mbinu yake namba moja tunayoiona. Siwezi kupita kwenye maandiko mengi, lakini wewe ili umshinde hiyo mbinu yake, Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, tunamshinda mbinu hiyo kwa namna hii. Yakobo 4:7, Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo 4:7. Ukiona anakuja na mbinu hizo, wewe unatakiwa kumtii Mungu, zile amri alizokuagiza, yale maagizo aliyoagiza uyatii. Baada ya kuyatii, pinga hicho anachosema kwamba sio sawa, sio kosa, kikatae kwa nguvu zote. Unapokikataa kwa nguvu zote, pale ndipo unabaki salama, unabaki salama, unabaki salama, unabaki salama, unabaki salama. Wokovu unaendelea, wokovu unaendelea. Lakini usipofanya hivyo, atakuondoa kwenye wokovu wako. Shetani kazi yake ni kukuonyesha maagizo uliyoagizwa, usipoyafanya sio kosa. Tumeagizwa tusiache kukusanyika, lakini leo watu wanaacha ibada na naona ni sawa.
Manake huyu anaanza kuondoka kwenye wokovu taratibu. Kitaaluma tunaita anaondoka progressively. Progressively maana yake nini? Anaondoka hatua kwa hatua. Hatoki tu tukaona amekaa nyumbani ameacha wokovu. Ataanza kuondoka kwenye misingi kwanza. Inakuwa ni process yeye kuondoka. Shetani ni adui yetu wa kwanza wa maisha ya wokovu. Mbinu ya pili ya mwisho anayotumia, zipo mbili tu,